Na Wiper hoye! Kenya hoye! Harambee! One time. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper, komboa Kenya. Harambee! Basi kabla hatujaendelea, wakati umeenda mno, baadhi ya wenzetu wengine waliongea pale kwa kikao cha madelegate, na nyinyi ni super delegate. Sema super delegate. Yaani nyinyi mkitoka hapa mnapeleka maneno mashinani kwamba kumekucha. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao kilivyo? Mimi ukiona vile nilivyo, muundo ni Buffalo Soldier. Si ni kweli? Ni yaani niko tayari kwenda kazi. Wewe uko tayari? Kukomboa Kenya sio jambo la rahisi, ni jambo la kujitolea, na kila mtu anaamini vile nimetoa taarifa, sitaki kurudia. Lakini wakati ni huu kuboresha elimu yetu ambayo imeharibiwa na serikali ya Ruto, afya ambayo imeharibiwa na serikali ya Ruto, nafasi za kazi, viwanda vinahamia kwenda Tanzania na Uganda na kwingineko, na wananchi wa Kenya wana shida. Kwa hivyo, kabla niendelee, nataka sasa niwatambue viongozi wengine. Bwana Secretary General wa Martha Karua bado ako hapa, wakili Bashir aonekane. I think I don't know they want to make a speech. Bashir ni Gen Z, ngoja akuje dakika moja. Nataka nimtambue Atandi Kengera, party leader Kenya Social Congress. Tafadhali wako uje onekane. Ben Gesore, Secretary General Kenya National Congress, your chairman akiongoa party leader, utaongea my friend. Omingo Magara rafiki yetu, huyu ni katibu wa People's Liberation Party, msichana wakili, msichana ogopi, ni mwanachama ya kamati ya People's Restorative Justice ambao chairman wao ni Mheshimiwa JB Muturi na members moja ni Asha Bashir na vile vile Senator Maanzo ambao wako hapa. Sema tu jambo.
Hamjambo Uhuru Park, Wakenya mjambo. Yangu ni machache, ni kumpongeza Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa kupewa hatamu wa kuongoza chama cha Wiper na Kenya kwa uzima. Kwa niaba ya mkubwa wangu ambaye ni mkinara wa chama cha People's Liberation Party, Honorable Martha Karua, amewapa salamu. Mmepokea? Mnapokea salamu ya mama? Yangu ni kuambia vijana wa taifa hili la Kenya ya kwamba wakati ni sasa. Hatuna budi ila kutuma Kasongo wapi? Tunamtuma wapi? Tutatumia nini? Kura. Tutararua Ruto na kura. Tutararua Ruto na nini? Tutararua Ruto na nini? Mtanisamehe Your Excellency, ningependa kuambia ya kwamba vijana wa Kenya wako tayari. Ukiona hao ni vyama tofauti ya chama cha upinzani na wako tayari kukomboa nchi, na hao wote wamesimama nami kwa sababu ndio katibu mkuu mdogo zaidi Kenya.
Thank you. Okay, thank you.
Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana, asanteni.
Okay, Ken Babu, dakika moja kabla ya party leader. Ken Babu kwa niaba ya vijana.
Harambee! Harambee! Nipo Wiper, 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 Wiper. Nataka niseme hivi. Kasongo alisema ati Stephen Kalonzo Musyoka ana wafuasi hapa Nairobi. Nataka nione wafuasi wa Kalonzo Nairobi. Wako wapi? Wako wapi? Nataka niulize Kasongo, hapa ni Makueni, hapa ni Makueni, hapa ni Machakos, hapa ni Kitui, hapa ni wapi? Hapa ni wapi?
Thank you, Ken.
Na nyinyi ni wafuasi wa nani?
Thank you, Ken.
Thank you so much.
Basil. Basil.
Viva Comrade Viva! Viva Comrade Viva! Unajua ati wanasema ati United Opposition ni ya wazee. Mimi nakaa baba wa miaka 87 kura. Aende asiende? Aende asiende? Viva Comrade Viva! Asante. Asanteni.
Thank you. Hapa kuna vijana ambao pia tuliwatoa jela, wanashtakiwa na terrorism. Ukiangalia mtoto huyu wa Kiambu ni terrorist, hata alishuka na peleka na Kawanjiru. Wajasa, sema jambo tu, jambo tafadhali.
Harambee!
Leader.
Harambee!
Kamau wa Gen Z.
Yeah. Nikisema one time nasema top shot, Kalonzo top shot, one time. Twende top shot, piga juu, one time. One time. Kalonzo, one Kalonzo. Nipe Wiper. Kwa majina naitwa Kamau Ndau na Kalonzo Musyoka daktari. Tunataka kukuambia asanti kwa kusimama na vijana. Huyu ndio baba wa taifa, baba wa taifa, baba ambaye anayesimama na vijana.
You know, waheshimiwa wako.
One time.
Thank you. Don't worry, waheshimiwa wabunge hakuongea. Lakini because ya vijana hawa, wacha huyo youth leader aseme tu jina peke yake. Thank you.
Harambee!
Na jina tafadhali.
Sasa mimi naitwa Umoja Julius, the National Youth Leader wa Wiper, na niko tu na jambo moja, Your Excellency.
No, you are not talking because your leaders did not speak.
Asante sana. Lakini nilikuwa nasema hivi, nikikuja hivi nilikuwa naona barabara ikatengenezwa ya Gitoro.
Must be order.
Hiyo barabara inatengenezwa ni ya kupeleka Ichung'wah nyumbani, na barabara ya Rione ikienda huko ni ya kupeleka Kasongo nyumbani. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Thank you. Thank Okay, very just name.
Harambee!